Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya leo ni mchezo ambao utakwenda kukutanisha klabu ambayo inaongoza ligi kuu ya NBC Yanga Sports Club watakwenda kumenyana na klabu ambayo inaburuza mkia inayokamata nafasi ya 16 Mbeya Kwanza, ambapo kuelekea katika mchezo huu tunaona ni mchezo wa hatua ya raundi ya pili ya ligi kuu ya NBC, ambapo kuelekea katika mchezo huu, mchezo wa kwanza uliochezwa katika uwanja wa Sokoine Mbeya, Mbeya Kwanza wakiwaalika Yanga, basi Yanga iliweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0, ambapo mabao hayo yalifungwa na Sadio Ntibazonkiza pamoja na Fiston Kalala Mayele. Na sasa Mbeya Kwanza wanakwenda kucheza na Yanga Sports Club wakitaka kujikwatua katika ile nafasi ya kushuka daraja. Mpaka sasa tunavyoongea, kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club ndiyo vinara wa ligi kuu ya NBC wakiwa wamecheza michezo 24, Yanga wameshinda michezo 18, wamedraw michezo 6, Yanga hawajapoteza mchezo hata mmoja. Yanga goal difference ni goal zake alizofunga ni mabao 37 huku yeye akiruhusu mabao 6. Yanga goal difference ni mabao 31. Yanga ana pointi 60 zinazomfanya kukamata nafasi ya kwanza. Lakini kwa upande wa Mbeya Kwanza ambao wanakwenda kukutana na Yanga siku ya leo majira ya saa 1 usiku, wao wanaburuza mkia katika msimamo wa ligi kuu ya NBC, yani wanakamata nafasi ya 16 katika michezo 24 ambao wamecheza. Mbeya Kwanza wameshinda michezo 4 tu, wamedraw michezo 9, wamepoteza michezo 11. Mbeya Kwanza amefunga mabao 18 na yeye kuruhusu mabao 28. Kwa upande mwingine goal difference ni mabao 9 anayodaiwa. Kwa upande mwingine ana pointi 21 zinazomfanya kukamata nafasi ya 16. Kwa hiyo tofauti ya alama ya pointi 60 ya Yanga pamoja na pointi alizokuwa nazo Mbeya Kwanza 21 ni tofauti ya alama 39. Ina maana kwamba Mbeya Kwanza kumkutia Yanga inabidi ashinde michezo 13 ya ligi kuu ya NBC, na kwa sasa ukiangalia michezo ambayo imesalia ni michezo 6 tu ili ligi imalizike. Sasa kuelekea katika mchezo huu wa Yanga dhidi ya kikosi cha Mbeya Kwanza, hichi ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Yanga ambacho kitakwenda kuanza dhidi ya Mbeya Kwanza, ikiwa ni kampeni ya kutafuta alama tatu muhimu ili kujiweka katika nafasi nzuri ya kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC. E bwana, kama unaamini klabu ya soka ya Yanga itakwenda kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC, embu like video hii kisha tuende sawa. Ifahamike kama kawaida, basi golini atakwenda kuanza Djigui Diarra, the screen protector, miongoni mwa magolikipa ambao wanafanya vizuri katika kikosi cha Yanga. Basi Djigui Diarra ndiye golikipa namba 1 na ndiye atakwenda kuanza katika mchezo wa Yanga dhidi ya Mbeya Kwanza. Kama kawaida, kocha Mohamed Nasreddine Nabi atakuja na mfumo wa 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao anapenda sana kuutumia. Na kama kawaida, basi ifahamike mabeki wa nne wa Yanga ni kama ifuatavyo. Fullback namba 2 atakwenda kusimama mchezaji Jumaa Shabani Soda ya Bemba. Fullback namba 3 ni Kibwana Shomari, huku namba 4 atakwenda kusimama Dickson Job. Nambari 5 atakwenda kusimama team captain Bakari Nondo Mwamnyeto. Hao ndio mabeki wanne ambao watakuwa na kazi kubwa ya kuzuia pressure kutoka kwa washambuliaji wa Mbeya Kwanza. Na kama kawaida, viungo wa juu wawili wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club, nambari 6 ni Yannick Bangala Litombo, mzee wa kazi chafu. Mara baada ya kupata matatizo katika mchezo wa mwisho ameweza kurejea katika squad na atakwenda kuanza nambari 6, huku namba 8 wake atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Khalid Aucho. Na viungo watatu wa juu wa klabu ya soka ya Yanga kama kawaida, nambari 11 ni mchezaji Jesus Ducapel Moloko, huku nambari 10 atakwenda kusimama mchezaji Faisal Salum almaarufu kwa jina la Fei Toto. Nambari 7 ni Sadio Ntibazonkiza. Hao ndio viungo watatu wa juu ambao watakuwa na kazi kubwa ya kupressurize ukuta wa Mbeya Kwanza. Lakini kwa upande wa striker mpachi kabao ni Fiston Kalala Mayele.
Ambapo mchezaji huyu tunaona ni mfungaji namba 2 katika ligi kuu ya NBC akiwa na mabao 12 huku akiwa anaongoza George Mpole. Fiston Mayele atakwenda kuanza katika mchezo wa Yanga dhidi ya Mbeya Kwanza. E bwana, kama unaamini Mayele atatetema siku ya leo, nenda eneo la kucomment ka comment. Kwa upande wako unaitakia Yanga ushindi wa goli ngapi? Kwa sababu Mayele hajatetema mechi 4 mfululizo, lakini kumbuke katika mechi 6 mfululizo alitetema. Kwa hiyo mechi 4 za mwisho zimekuwa ngumu kwake. Nenda eneo la comment ka comment, unaitakia Yanga ushindi wa goli ngapi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.